Shall be able to handle anything that they will be looking for. Your favor shall give them. The diseases of our time, the sicknesses of our time, cancer of our time, diabetes of our time, high blood pressure of our time. You can never touch this one. We introduce an angel protection under the grace of the man of God here, Reverend Murugi, standing upon this altar, as his marriage has worked for more than 30 years. May you carry the same grace. You too, you shall stay in marriage for a long time, because we are prayed in the name of Jesus Christ, believing and trusting. Amen and amen.
Amen. Pastor Samuel, Pastor Samuel, Pastor Samuel, speak a word of blessing.
Thank you, Jesus. We bless them. Everlasting Father, in the name of Jesus Christ, we are humbled in your altar. You are the King of kings, the Lord of lords.
King of Kings, the Lord of Lords.
You are the beginner of marriages. And now, in the name of Jesus Christ, we dedicate this couple unto your hands.
Hallelujah. Yes.
Holy Spirit, you are our counselor.
Spirit,
You are our teacher. You are our helper.
yes.
You give us everything. It is our prayer in the name of Jesus.
Yes.
We commit them to you. Hold their hands, O God. What we cannot do, you can do. And now we declare in the name of Jesus, they are blessed as they came out, as they enter. They are blessed in everything they do. May they have, Lord Almighty, companion. May they have grace to multiply. May they have grace to increase. May they have grace to explode in the name of Jesus. Father, we protect them by the blood of Jesus. No evil eye shall see them. We break every spirit of altar that may follow them. We decree today in the name of Jesus, may the heavens work for them. We decree and declare in the name of the Lord. Jehovah Father, we decree and declare in the name of Jesus, may the increase, the favor, the grace, and everything that you do give, because you are self-sufficient, give them in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit.
Yeah.
We bless them and believe. Amen.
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 Pastor David, Pastor David, speak a word of blessing in the name of Jesus. Hallelujah.
Father, in the mighty name of Jesus, nikiwa nimesimama kwa haya madhabahu, niko hapa Mungu kubarikiza hii couple mikononi mwako na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza kutoka siku ya leo Jehova, hii ndoa ambayo wameanza watembee pamoja na wewe. Mungu uwashike mkono kila mahali kwa maisha yao Jehova, uwe provider wa chochote ambazo wanahitaji maishani mwao. Baba, washughulikie, wasikoche chochote Mungu kwa kutumika kwa madhabahu yako. Naomba neema yako iwe juu yao, maisha yao Mungu neema yabariki. Mungu kawabariki na chochote kile wanahitaji, kwa jina la Mungu Baba, Mwana Mtakatifu, naomba na kuamini. Amen.
Asante Bwana, tunakushukuru na tunabariki jina lako. Tunakubaliana na watumishi wako hawa wamebarikiwa. Tumeachilia baraka, tumeachilia kibali cha Bwana. Mkono wa shetani hauko juu ya maisha yao. Mkono wa Bwana wa nguvu na uwezo utatembea juu ya maisha yao. Watakutumikia, wataishi ndani yako. Na wewe Bwana, the blessing that accompanies the servant of God itakuwa juu yao, na wataishi kutukuza jina lako milele na milele. Asante Bwana, tumeamini ya kwamba leo hii Bwana, kama vile tumetamka baraka, na wewe Bwana umewabariki, and indeed they shall be blessed in Jesus name. Tumeomba na tukatangaza.
Amen.
Amen, amen. Amen. Tupigie Yesu makofi. Thank you, asanteni kwa mazishi. Asanteni. God bless you. God bless you. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Ladies and gentlemen, men and women, allow me to introduce to you the newest couple in the city, Mr. and Mrs. Charles Motoi. Mr. and Mrs. Charles Motoi, ndio hawa. Amen and amen.
City. Tushangilie leo, tulisema leo ni siku ya ngemi na shangwe na vigelegele na nini hizo zote. Amen, amen. Tushangilie the newest couple in the city. Amen. Harusi iko karibu kuisha, tuliwaambia harusi iko karibu kuisha. We bless the Lord, we bless the Lord. Amen. Wataketi hapo wasaini certificate. Kuna vijana walikuwa waimbe, kuna watoto walikuwa waimbe. Tunaenda kuwapea nafasi hii kabla tujamalizia hapo, kama wako, we shall appreciate. Najua kuna watoto walikuwa naimba, kuna walikuwa na presentation, hakuna nafasi ingine kama wako anaweza kukuja tunapoendelea na hii dakika 2, kwa sababu baada ya hii tunamalizia.
Asifiwe. Nataka kuwapatia certificate yao. Mr. and Mrs. Charles Muchui. Kuna 3 copies, moja inaenda kwa registrar, ile ingine inakaa kanisani na hii ingine ni yao. This is a very important document. Muiweke vizuri, itawasaidia katika hii maisha. The Lord God bless you. Wacha tuone vile wanafanya naye na tuwape nafasi, ni wakati yao. Tulisema leo kazi yenu ya kupiga makofi na kushangilia. Amen, amen. God bless you, God bless you. Ni kama harusi imeisha. Saa hii tukiambiwa kila mtu aende kwao, tukiambiwa kutoka dakika hii kila mtu aende kwao, hao Muchui na Eunice wataenda kwao. Kwa hivyo tunashukuru vijana wale mlikuwa mnaogopa kuoa, mnaenda kuoa inakuwa rahisi namna hiyo. Hiyo ingine ni madoido ile itakuja. Harusi imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaambia vijana msiende kuoa huko kwa kichaka. Munakuja kanisani mchana, munapokea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Situwapigie makofi hao wamekuwa na ushuhuda. The Lord God bless you. Unaweza kuketi. Unaweza kuketi sasa. The Lord God bless you. In Jesus name. Amen. Tutaambiwa kama kuna anything else, lakini.
Si Kalera ambaye atakuja baadaye. But kabla tufike hapo, kutakuwa na announcement, na before announcement kuna offering choir ili waweze kutupeleka kwa kiwango hicho kingine na kupeana sadaka zetu siku ya leo. So choir inapokuja, choir wako praise and worship, nyinyi ndio guests, praisers wa leo, tunaomba muweze kukaribia mbele, mtatupatia one number ili tuweze kuwa na sadaka zinatolewa. Ushers ambao wako nasi siku ya leo, tunaomba kwamba muweze kuja kupanga hapa mbele, na napowasubiri praise and worship team waje, niko na ujumbe mdogo tu kwa our new couple in town na kwa kila mmoja wetu ambaye ako katika ndoa. The introduction is very nice, but najua in between or along the way kutakuwa na issues, na tunashukuru kwa ajili ya maombi ambayo ni muhimu sana. Jambo ambalo ningependa kusema napowasubiri waje ni kwamba ningependa kusoma barua ambayo kuna mtu aliandikia mpenzi wake, na nilikuwa nashindwa nitaongea na nini kuhusu watu leo, lakini nika come across this particular letter. It's a love letter written to a loved one. I hope I will get it and pick what is important. Kwa hii love letter mtu anasema, even when we fight, I choose you. Now it says, my dearest, even when we fight, I choose you. Love isn't just about the easy moments. It's about standing together when things get tough. I know sometimes we clash and words are said that we don't mean, but through it all, my heart stays with you. Fighting doesn't scare me because it reminds me we are both human, learning how to love better. What matters most is that we never lose sight of each other. I choose you because your love feels like home, even when the road is rocky. Ya mwisho, I promise to listen more, to Be patient and to keep choosing us every time. No arguments can shake what we have built. Our connection is stronger than any disagreements. I love you with all my heart, and that love means choosing you again and again. Choose your partner again and again, each and every day, no matter the ups and downs we face in life. So, praise and worship team, napenda kuwakaribisha mtuweze kupatia one number. Ukiwa pale uko na sadaka yako, tafadhali naomba uweze kuja uilete mbele, na ningependa tuombe kwa ajili ya sadaka. Let's pray. Dear Lord, we thank you for this moment. We thank you for this time. Thank you for the wonderful session we've had. Thank you for loving us even to have this beautiful, wonderful couple with us today. Thank you for choosing you is now the Mr. and Mrs. Muchui. We pray that Lord, you guide them and guide them on in each and every step. We thank you, Father, for this session of offering, that even as we come forth to give what we have, mighty Father, to thank you and to praise your holy name, we bring it with thanksgiving and with the gladness of heart. We thank you and honor you. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen and amen. Karibuni.
Naomba tusimame tumshukuru Bwana. Tusimame tumshukuru Bwana, tusimame. Wapi makofi yako, tunashukuru Bwana. Wapi makofi na shangwe katika jina la Yesu? Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante.
Asante, makofi, makofi, asante sana. Tuketi sisi sote. Tutakuwa na session kidogo ya announcements, alafu tutafunga kipindi hiki ili tuweze kusonga pale kwingine, pale ambapo wengi wetu tunasubiri kwa hamu na gamu. Niko na mwenzangu anaitwa ndugu Williford Mwirigi ambaye atatupatia announcements ya jinsi mambo yatakavyokuwa kuanzia sasa kwingine. Karibu sana.
Mfalme, na tunaomba Bwana, tunapoweza kutoka kanisani tukielekea kule kwingine kwa reception, tunajiweka mikononi mwako na tubariki jina lako Mfalme kwa ajili ya baraka zako nyingi. Tunasema ni asante, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Asante sana mchungaji. Kwa ajili ya masaa, naona hali ya anga nje inaanza kubadilika.
Tena
Hi everyone. My name is Boston Ogenche. I am the best man, and I want to thank God for Eunice and Mochoi. We have been praying for them, we have been walking with them, and today we have seen the hand of God. The wedding has been successful. We had a wonderful service in the church, and the grace was sufficient. And we are here to testify the goodness of the Lord. And therefore, we have come for the photo session, and we want to wish them all the best in their marriage. And I want to promise them that we will stand with them, we'll be there for them, and even praying for them. And just as the pastors have praying, laid hands on them, I believe that their marriage shall be the best. And therefore, wish you well, and I wish them all God's blessings. Thank you.
One more time, praise the Lord. We are so happy this afternoon to stand here and thank God. In the morning, we really were looking ahead and were expecting that the day is going to be great. And indeed, we are here to say glory to God because the day has been awesome from morning, the procession, the everything about today, the service, the preaching, everything about today. We want to thank God for the flow of the presence of God. And so I want to one more time thank God for Charles and Mochoi and say congratulations to you, and may the Lord bless your marriage. As my husband has said, that as pastors have laid hands on you, we believe that your marriage is going to be unique in Jesus' name. And so we wish you nothing but the best. And we believe that God will bless you with children that are going to be God-fearing, that are going to serve the Lord together with you. And we are here for you. You know that we have talked about this. We'll be there for you. We'll support you. We'll stand with you until we one day we will stand and say, indeed, God has brought us this far. So thank you so much. The Lord bless you, and we love you.
Praise the Lord. How are you? This is Charles Muchui and Eunice Kanyiri. We are so grateful for this wonderful day. We really thank you people for standing with us, supporting us, and making this a day a colorful one. We want to thank you. We are so clearly that the expectation of the day has been met. We really expected that the wedding to be an evidence of the Holy Spirit being together with us, and we have really witnessed that. The bridal team and everyone, and the clergy, the friends and relatives, we are so grateful. Thank you.
Wendo ibutumite tokinyata. Wendo ibutumite tokinyata. Wendo ibutumite tokinyata. Wendo ibutumite. Laini mbili, thank you. Haya, we.
Welcome in. Welcome
Sasa nataka sasa boso. Haya sasa.
Kama sinamaliza kurasa kukusifia, japo sina sato akinifungia.
Mwambie.
Sisi anazopata ni asilimia, mjusi kutaka ni pesa na mlevi, niumbe njia kwa maana mlezi na unanijulia wala hawezi kukulipia dia. Sawa hapana, naishi hapana, penzi yako mizani mizito, naishi hapana. Sawa hapana, naishi hapana, penzi yako mizani mizito, naishi hapana. Sawa
Thank you.
naishi hapana.
Haya, thank you. Thank you. Thank you. Sikiza. Tunamalizia na mali safi. Uwe namwambia nataka zote nikikata. Hakuna inafuatilia inafuatilisha tena. Mwambie wako na muone.
Wakwa, wewe ni mali safi. Ama nyinyi mnaona aje? Mali safi.
Mpatie na yeye aseme.
Wewe ni wangu, wewe ni mali safi. Si yako sawa? Nakupenda.
Cheze! Mwangalie. DJ, DJ. Hebu ruka hapa. Hebu ruka, kila mtu chukua moyo hapa. Watu ruka. Watu ruka. Hey, moyo. Tunaruka hiyo, alafu tunamalizia hapo. One. Mtoto, nichukulie huyu mtoto, chukulie huyu mtoto. One, two, naruka naruka juu. Naruka juu. One, two, let's go.
Moyo Jesu, moyo.
DJ, DJ. Hebu ruka hapa. Hebu ruka, kila mtu chukua moyo hapa. Watu ruka. Watu ruka. Hey, moyo. Tunaruka hiyo, alafu tunamalizia hapo. One. Mtoto, nichukulie huyu mtoto, chukulie huyu mtoto. One, two, naruka naruka juu. Naruka juu. One, two, let's go.
Moyo Jesu, moyo.
Moyo, Jesu, moyo. Moyo, Jesu, moyo. Oh, moyo.
Makofi tena. Piga.
Nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya mama, sauti ya mama. Sasa ni saa sita, sasa ni saa sita. Kwaheri mwalimu.
Hebu na two steps back. Two steps back. One, two. Two steps back. Two steps back, tunamalizia hapo. Two steps back. Two steps back. Only two. Only two. Nyinyi mkae hapo. Haya, fanya hivi kila mtu tunamalizia hapo. Fanya kila mtu hivi. Hii ni saa 10, hatujaenda sana. Hii ni saa 10. Na sherehe ni ya town. Haya. Cheza kama mimi. Cheza kama mimi. Usiangushe vitu vya watu. Haya, one, two. Watoto mtapitishwa na nyinyi. Watoto waondoke hapa. Mtapitwa na 1, 2.
Angalia kidogo. Weka ukiona mtu ambaye mikono yake iko juu, yake iko chini, angalia mfuko wako tafadhali. Chunga mfuko. Kwa sababu tukienda juu tunaenda juu zote. 1 2 let's go. Gaga. Nani amekanyanga waya? Hii nayo. Nani amekanyanga waya? Kirudiwo. Tunamalizia hapo tu. Raf. Tunamalizia hapo tu. Hii harusi lazima ifane. Huyu jamaa bwana, unajua harusi hairudiwangwi. Ni mara once, si ndio? Ni mara once. Si ni saa ngapi? Mara one. What time is it? 4:20. Ah, sasa 4:30 tunamalizia hii story, si ndio? Tunakata cake for 30 minutes. Yes. Ai ai ai, sasa nayo hizo dakika zetu zinapotea, nani atalipa? Gege. Gege. Ethakata eje. Enandakata eje. Enangai ne mwega. Enaringaro kemi. Si mimi nilikuwa nafikiria hii ni town. Town si mnaenda na rhythm. Aririri pingaro kemi. Naringaronge. Nangai ne mwega. Ina karembo tagaka. Ina kathongo mio. E tudwana simati. Ina karinda simati. Ina katha simati. Ina ngai ni mwega. Ina ringa rukemi. Na ringa runge. Ina ngai ni mwega. Ina ngai ni mwega. Ina tingiza kidogo. Anasema tingi tingiza tingiza kidogo. Tinginga kidogo. Ah, tingiza kidogo. Na mwena ũcio ũngĩ. Na mwena ũcio ũngĩ. Na kifua mbele. Ngai ni mwega. Wewe tunamalizia hiyo bana, tunamalizia hiyo, twende tumalizie hiyo shughuli. Tumalizie hiyo shughuli. Very good. Are we there? Is power back? DJ power back? Ay ay ay. Nako ndiko. Ojo. We, hapo ndiko kanamalizia tunaenda. Kukata keki. Hatuwezi kata keki bila hiyo. So, wacha ikuje tuwe sure, si ndio? Yes. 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 Michael, njoo hapa. I'll give this to the winner. I'll give this to the winner. Na kuomba tafadhali. Kimbia kwa hao watu. Uniletee hiyo kamkebe ya maji empty. Kamkebe ya maji. Niletee kamkebe ya maji. Niletee kamkebe ya maji. Niletee kamkebe ya maji. Niletee kamkebe ya Niletee kamkebe ya maji. Niletee kamkebe ya maji haraka haraka. Na uki leta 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 leta. Na ukalie kiti yako. Ukileta kamkebe ya maji unakalia kiti chako. Uishi na ikikosekana unarudi pole. Karo. Kiti ikikosekana unarudi ma'am. Asante. Haya. Sasa tafadhali. We, hata nyinyi mtaenda, hamtakuwa mnaketi hapa. Unakalisha aje? Haya, kimbia uniletee kofia ya mtu. Kofia ya mtu. Niletee kofia bana. Niletee kofia haraka haraka. Kofia haraka haraka. Kofia. Kofia haraka haraka. Kofia haraka haraka. Kofia haraka haraka. Kofia. We, okay. Haya, thank you. Za watu wamebaki watatu. Mtu ana wewe ni kipara. Unataka ku attract kasi. This girl is brilliant. Wanaenda wanaacha kofia hapa, wanaenda kutafuta wanaenda kutafuta mbali. Haya. Sikiza sasa. Sikiza sasa. Na hii ni for the bride. Acha nitafute. For the bride. For the bride. Tafadhali letea bride na yule msimamizi wake, na si wanaume. Na si wanaume. Simameni. Simameni. Nyinyi watu mnataka kukula vako, keti hapa. Na wewe keti hapa. Kuja hapa mrembo. Keti hapa.
Sasa vizuri tu, nataka niwatume. Nataka niwatume. Haya, si tumpigie makofi mjango, shangwe na vigelegele jamani. Thank you. Hey, this guy is wonderful. We. Ngoja. Ngoja. Thank you DJ. Sirengo. Tuchangie huyu mtu 200, tumpatie 100 100. Mpatie 100. Kama uko broke utasema wewe ni MC wa aina gani uko broke. Ah basi, na wewe nipatie 100 yangu. Nipatie 100 yangu. Nipatie huyu kijana amejikaza sana. Nipatie 100 yangu. Yes. Shika bwana. You are the winner. Lakini unafaa kusha. Kuna msichana alikuwa second runners hapa. Kwa wapi? That girl has really shika za bundle. Wewe msaidie tu. Anaweza sikiza. Anaweza kuwa hajaolewa. So mpatie sasa. Shika muongeleshe vizuri, mpatie.
Niombe namba. Saidie namba ya simu.
Cheza. Haya, sikiza, sikiza DJ. Sikiza DJ, sikiza DJ. Take director kuja na kupatia hawa watu. Haya, sikiza. You dance towards where you are facing. Tafadhali, those are the instructions and you follow instructions. Dance towards where you are facing. DJ, let's go. Cheza DJ. Haya. Thank you DJ. Thank you DJ. Thank you DJ. Thank you DJ. Ndipo utakuwa unapata distractors kwa barabara, unapoteza bibi. Unaona watu wanakufanyia hivi. Baruge kwe kura. Baruge kwe kura. I've lost Alexa. I've lost a wife. Hebu semeni what? I've lost a wife. I've lost a wife. Aya, twende. Cheza sasa. Tafuta hiyo ukicheza. Ukipatana na kitu chochote barabarani, usiwahi achilia bibi yako. We. Haya, twende chini. Right on, right on. Right on. Right on. Piga bonge la. Did you expect him to do that in public? Huyu kijana amekupenda, mwambie thank you.
Thank you.
Thank you who?
Thank you, my dear.
Ai, unaona hujafanya kazi bure. Haya, let's go. Gents, gents, mtaenda hii ya juu hivi, ladies mtaendea hapa kwa hiyo bonge la surprise. Nyinyi njooni hapa nyinyi wawili na wasimamizi wenu. Angalia hivi. DJ, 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 DJ. Kuna msichana hapa nimenyima recognition muda mrefu sana. Mtacheza kama huyu mtoto. Mtacheza kama huyu mtoto. Huyu mtoto afadhali acha shine leo, si ndio? Huyu mtoto ashine asishine.
Ondokeni kabisa, ondokeni kabisa, ondoa hii kiti. This girl must shine. Na nimempenda huyu, ni kama yule alihug mti for 72 hours. Yaani 72 hours. Huyu mtoto ni very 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 tolerant. Mimi nimeshangazwa na huyu mtoto. Watoto ondokeni, kuna watu wanataka kuona hapa. Kuna watu wanataka kuona. Kuna watu, angalieni huyo mtoto. Mam, watadance kama wewe. Watadance kama wewe. Waimbe wasiimbe. DJ. Mam, mtoto, hawa watu wanaimba kama wewe. Leo ni wewe tunamulika. Wanacheza kama wewe. DJ weka haya weka.
Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai. In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu
Jamani, hamwezi pigia huyo mtoto makofi jamani. Hamwezi pigia huyo mtoto makofi jamani.
Peke yangu haiwezekani.
Yaani watu wako na roho mbaya. Pigeni huyo mtoto makofi mazuri jamani. Huyo mtoto ni kama wako. I like this child. Akizunguka unazunguka.
Haiwezekani, usingekuwa upande wangu.
This girl will trend today. Ana trend huyu mtoto leo.
When the enemy came in like a flood,
We, kudance kwake ni kudance kwenu vizuri kama yeye. Huyo mtoto very good.
ukanitengenezea tabasamu, sasa mimi mshindi.
Very good. I love this. Thank you. Thank you. Thank you.
Wewe ndo mtetezi wangu.
Nataka kusikia makofi, shangwe na vigelegele ya huyo mtoto. Ah, huyu mtoto amenibamba mimi. Makofi, makofi.
Makofi.
Imba vile anaimba huyo mtoto. Vile huyo mtoto anaimba.
Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, bado ungenimeza hai.
Cheza.
Peke yangu haiwezekani.
Thank you. Asante, asante, asante. Sasa wale wako hapa naomba tuondoke sasa. Thank you very much. Na mrudi mkipigia huyo mtoto makofi, shangwe na vigelegele. Wale ambao ni wazazi, kama unataka mtoto wako akuwe talented kama huyo, makofi, shangwe na vigelegele. Madam K, kuna huyu anaweza kuwa mwalimu. This should be a very nice lady. Anasema huyo mtoto abarikiwe, anunuliwe soda. Nipatieni soda yule ako nayo, nimpatie huyo mtoto. Fungua account. Lete bag, lete bag. Fungua account kama unataka kubariki huyo mtoto in small way. Mimi sikuwa nayo, ni huyo ameleta. In a small way, if you have your 50 bob, 100 bob, tunaweza bless huyo mtoto anyway. Wewe kick director. Shika. Shika mic uendelee. Wewe watoto muondoke hapa. Watoto muende pale kwa hiyo kiti, mketi pale. Mpatie kick director kazi. Kuna mtu ako na somebody, anybody 50 bob, 10. Ah, thank you. Thank you. Ah, thank you. Ah, angalia Pastor Tony, thank you so much. Kakunywe soda. Kakunywe soda. Kakunywe soda. Nipatie kakunywe soda. Nani anasema thank you very much. Thank you very much. Katoto kakunywe soda. Nani anasema kakunywe soda? Rafu kuna kitu umebakisha kwa pocket money ya university. Nani ako na ingine? Huyo mtoto tumbariki. Thank you very much. Kuna mwingine? Namba ni awende ndiko mamio. Mamio mwana wewe iko. Wapi huyo mtoto nimpatie? Kuna mwingine amebaki huko? Wapi mama ya? Wapi mama? Mama ako wapi? Enda umpelekee hii pesa. Enda umpelekee mama hiyo pesa. Enda umpelekee mama hiyo pesa. Kick direct shika.
Hallelujah. Meal. And we thank God. DJ, tuwekee wimbo ya kuleta bwana na bibi harusi.
Ingia kwa inner court. So Eunice, huwezi ingia kuserve mzee ukiwa umekaza hivyo. Unapiga smile eh? Charles, unapiga smile. So mpaka hapo, wakifika hapo nitauliza Mary.
Hapa.
Amen. Florence.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio Florence Kajuju. Moyembe omwiro antu baembe mueni. Antu baembe mueni antu betu. Batu tuinonza katebo. Sisi ni wafanyikazi wa hii nyumba mpya, ndio sababu tuko ndani ya nyumba. Sisi ndio house helps wa Charles na Eunice. So wakikuja wanapata kuna wafanyikazi.
Asanti sana. So nitauliza Florence, hebu pea wazazi tuone wakipeana, waweke hata usifungue. Just a lead. Watoto wasonge. Ni overflow, ni overflow. Kidogo, ehe. Ena. Usafi vile unataka wakue. Mpaka hapo. Thank you, thank you, thank you. Sasa Eunice, hiyo wine umeshika ni ya color gani?
Orange.
Orange. Na inafanana na wewe? Hiyo uso ni ya orange. Charles, hiyo ni ya color?
Black currant.
Eh? Hawajasikia?
Black currant.
Black currant. So iko rangi tofauti tofauti na yote ni kinywaji. The same way, ane msimamia hapa kidogo. The same, hebu inueni juu kidogo watu waone. Leo tumepata watu wawili ambao wametoka different environments, different upbringing, different personalities, blending together to become one. Na hesabu ya Mungu inakuanga 1 plus 1 equals 1 plus 1 equals. So tunataka kuona sasa hiyo hesabu ikifanya kazi. Mmekubaliana sasa, mmekuwa 1 plus 1 equals 1. Hebu sasa Charles, changanya kidogo na usimwagilie. Hadi uhakikishe haijamwagiliwa nguo. Haya. Imani tofauti. Shake shake Eunice. Ehe, masomo tofauti. Kimo tofauti. Environment ni tofauti. Wazazi ni tofauti. Inua kidogo juu waone. Imekuwa color gani? Color gani? Ati brown. Color gani? Maroon.
Unajua hawakuambii sababu watoto wamejaa hapa huonekani. Naomba watoto warudi kwa viti.
Kutoka leo, Eunice na Charles mumekuwa kitu moja. Amos 3:3, two cannot walk together unless they agree. You are in agreement. May you always walk together. The Lord helping you. Amen. Amen. Thank you. Haya, DJ tuwekee wimbo sasa wafike. Watoe. Wanakuja.
Kuhoera irio agacokia ngatho. The proverbial woman. Ukipika unashukuru na una taste kama inakuwa na chumvi. Usipeleke unaambiwa hii chakula haina chumvi. So tunataka kuona Eunice akishukuru kwa sababu ya hiyo chakula. Amen. Unaoja sasa usikie kama chumvi imeshika. Usipelekee mzee na haina chumvi. Tuongeze chumvi ama tuweke pilipili? Iko sawa? Ah, sawa. Chakula imeiva, amesema iko sawa. Ni fire, si fire? Fire, si fire? Ah, good. Hey, iko noma, iko noma jo. So tunataka sasa kuona
Mtu anafaa kutesti mara ngapi kabla apatie mzee?
mara moja, usimalizie jikoni wewe.
Pigeni huyu mrembo makofi. Anafaa kutesti mara moja. Ukitesti mara mbili mtanona ni propose, mmoja ananona mwingine.
Mara moja, na amefanya hivyo. Haya, sasa tunataka kuona. This is your first meal as husband and wife. Make it memorable. Build memories.
Yonde nandi ngukuria umbitikirie tuturanie tukaranie ntuku cionthe
Watoto nyuma.
batitwendete kwaria no
Wote hapa. Hii side hawa hawaoni.
mwanka
Hawa watu hawaoni. Twendeni hii side waone. Nyinyi mmeketi kaeni, hamna shida. Wale wamesimama ndio hawa waweze kuona vizuri.
Watoto, watoto.
Side hii. Sikiza, angalia mkono wangu. Side hii. Hii ni strange. Wa? Kama umeketi kaa hapo. Kama hujaketi this side. Yes, we this side. Yes. Asante.
Haya, haya, haya.
ntuku cionthe tigana na baria batitwendete kwaria no bakaria mwanka banoge ende gutikio gigaturigĩria tuturanie tukaranie ntuku cionthe
Anaambiwa, my dear, wacha nikupanguze. Hizi wasikuje. Hivyo sasa. Charles, unasikia aje? Oleo. Ateremshe. Sitaki anyongwe.
Oni mbonete ari babai ende gotewe ndenda jagwe mitugo yaku nenkene kwaria no bakaria mwanka banoge
Ndiye mtu anabate. Haye, amesema lazima ateremshe. Ndiye huyo sasa. Wacha tuone this side. Wacha tuone. Ah. Wacha tuone Charles sasa.
ende gutikio.
Yako ya M-Pesa. Usipeane yako, unapeana ya mzee. Unasikia? Hata ukifanya kazi, wakiamua kulipa na M-Pesa, peana namba ya haya 0725 915607. Ngoja niwaulize, pesa yote kwa boma ni ya nani? Wewe jibu, pesa yote kwa boma ni ya nani?
Yetu.
Haya, nikuulize, wewe ni wa nani?
Ni wake.
Na pesa?
Ni yetu.
Pesa ni yetu, mimi ni wake. Kwa hivyo jukumu iko kwa nani? Jukumu iko kwa nani? Cheza kaa wewe Charles. Hii mali safi sasa. Tuonyeshe. Aha. Haya, wewe ndiye utaamua sasa. Hivi gai.
Ogaskeni
Ndio kazi yetu.
Hiyo ndio kazi yetu.
Na inatupea lishe. Haleluya. So tunaona Eunice akienda nyumbani anasema Ngai akũrathime mũciari, nĩ wega mũciari.
Cheza cheza bana.
Woo!
Muthene muthenya wa mwanya kũrĩ Ngai na kũrĩ aciari akwa, mĩgongo ya muoyo nĩ ya Ngai. Amũkĩra ngatho ciakwa Baba, amũkĩra ngatho ciakwa Ngai, nyamũkĩra ndadi nyamũkĩra, nyamũkĩra mami nyamũkĩra,
Mchungaji, nimewaleta wote ndio hawa. Hata mama kanisa ako hapa. Mrs. Bishop Muriungi ako hapa. Karibu sana. Yes. Haya. Karo, rudi kwa line sasa. Haya, cheza sasa. Moja refu. Wewe chukua hiyo picha, chukua hiyo picha. Chukua hiyo picha, Mrs. Bishop. Chukua hiyo picha.
Malizia. Actually tumemaliza. Kutoka kwake pale. Ayeyey, huyu jamaa amechukua keki yangu na picha. Oh, director cake. Yeah, thank you, thank you. Kumbe they are aware. Hawa watu si mchezo, wako na habari. Asante. Asante DJ. Asante DJ. Boston, chukua mali. Haya, salimieni hawa watoto wame kuwa couple siku ya leo. Halafu tuende. Wapi? Wapi? Ai, kwani uko? Marugumi. We. Mara kwanza wewe ndio kwaya master. Kuja hapa. Si jamani alikuwa anaongoza praise. Kuja hapa. Njoo. Haya, asanteni sana nice ladies. Thank you very much. Kikundi ya Glorious nimeshangaa, nimerealize all over Kenya as long as you belong to that group uko na pesa. Nimeshangaa sana. Nimeshangaa sana hiyo kikundi. Thank you very much. Haya, DJ Marugumi. Zawadi, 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 zawadi. Haya. Thank you. Thank you. Thank you watu wangu. Haki asanteni. Thank you so much. Tusabe ya masaa asanteni. Wonderful people, wonderful people. Wamechukua, imechukuliwa. Imechukuliwa, kuna video ina run. Huyu jamaa kwa hapa chini ndio huyu. Asante, weka wimbo. Thank you. As long as wako na MC hapo. Hawa watajua hiyo kweli? Waangushe ingine. Hapana, utakuja utaimba wimbo bana. Unaona? Mko na MC alafu unasema utaimba na ndio. Oh, weka hiyo tu, hiyo tukimbia nayo. Ah, weka tuende na ile. Tunataka kuimbia. Haraka haraka. Haraka haraka. We, fanya fanya hivi basi ukae kama uko tayari kuimba. Fanya fanya hivi basi ukae kama uko. Fanya fanya hivi ukae kama uko tayari kuimba. Fuata masharti. Mko pamoja na hawa? Oh, mko kando? Mnaongea lugha gani? Ah, Kimeru. Chungu. Tena Kimeru, Kimeru, Kimeru nije.
Hawa ni walimu. Hawa ni teacher. Hawa ni teacher, ni wa teacher wenzangu sasa. Teacher wenzangu sasa. Tunabeba na kichwa. Sasa panga vile unaamua na teachers. DJ, mimi nyinyi ni wa kutoka Meru? Ah, mimi naitwa Festus Kalera. Mimi ni head teacher wa KK Tharaini. Kama ushasikia KK Tharaini, nitakuja kuomba kura. So kwa sababu mnakaa kama mmefanya vizuri kwa KJSEA na wengine KCSE, nataka mchezee hawa watu wimbo ya CBC moja, Sira. Hebu mbeni Sira, 1 2 3. Sira, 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 my dear. Daughter, little Sira, open to me, round and round. This is I am a God. This is a you must do. Aya.
Ndina mantu amana ntikwenda mwana ni MC Lengo Kiloe uria tichanto mwenda ikileri njara turingire kithomo mbe
Mwalimu ambe athome.
Rimwe yeli ya tatu makofi. Kithomo ni weru, kithomo ni weru, kithomo ni mbeca, kithomo ni umenyo.
Mwalimu ambe athome. Ambele hapa.
Fungua. Mwalimu mbira indome ndamwira nikuthoma imbisekera nkona imuthene jwa kithomo. Mwalimu mbira indome ndamwira nikuthoma imbisekera nkona imuthene jwa kithomo. Mwalimu mbira indome ndamwira nikuthoma imbisekera nkona imuthene jwa kithomo. Mwalimu mbira indome ndamwira nikuthoma imbisekera nkona imuthene jwa kithomo. Mwirie kithomo ya nekwiyaria.
Yes.
Kwako unipae uzima, nakupa moyo wangu mzima. Umeniwezesha kushinda, niliogopa yangenishinda.
Nini imeanza? Ndio huyo. Ndio huyo.
Mitego ya maadui yote tumeshinda.
DJ.
Yote tumeshinda.
Asante mami. DJ.
Na
DJ, waangushe nayo kidogo. Waangushe nayo kidogo.
Waangushe nao kidogo.
Tushasikia tukiingia ni kublack vibe, unachukua madam, anguka nao itabaki meflow na vibe, anguka nao kako single for now, taki utaki mteja patikani hadi late night saa 6 ndo taniwai nikupin location akofana na hii sikate call niko chwamba ya ji mimi najua utakuwa it is what it is. Acha nikushow kwanza form ya kidon nishashika mpoa na twende chini kwa chini akiwa nini leo tunasikiza Shin City tuna feel free teka video na post pale NGC jina ni Kantel Kulapsi ni talent G anguka nao anguka nao cheki anguka nao twende down low now stand up to your feet mikono juu alafu kick uliza pesa alafu one leg anguka nao one leg anguka nao anguka nao anguka nao twende down low now stand up to your feet mikono juu alafu kick uliza pesa alafu one leg anguka nao one leg anguka nao anguka nao anguka nao anguka nao anguka nao kama uko na nia ukata anguka nayo kona baki na mapasha anguka nayo.
Ukiweza kuanguka umeanguka. Hiyo ni ya compassion.
Everybody telling me to. Everybody telling me to. Well, everybody telling me to. All over America. Everybody telling me to. Everybody telling me to. Everybody telling me to. All over America. I want the whole wide world to know that Pato Banton is on the go. Just like a tree that planted by the rivers of water, I will surely grow. Every day I kneel and pray that Jah will guide me on my way. I wanna be good, yes, I want to do right, and I don't wanna go astray. People tell me, yes, they do. They say Pato Banton, we love you. That's why I want to dedicate this song to every one of you, to every friend and every fan, and every radio DJ too, every reggae reporter, producer, promoter. I just like to say thank you. And all the youths I stand and salute for staying loyal to the reggae roots. They give me the strength to push on through, because they tell me to go forward. Everybody telling me to. Everybody telling me to. Everybody telling me to. All over America. Everybody telling me to. Is everybody telling me to? Everybody telling me to. All over America. I want the whole wide world to know that Pato Banton is on the go.
Nyingine. Mawira, yeko zawadi ingi bwana. Yeko zawadi ingi family. Achorewa. Haya, next agenda ni kupewa Boston. Nipewe mtu wa vote of thanks. Nipewe mtu wa vote of thanks. Wamerukia wapi hao? Haya, nipewe mtu wa vote of thanks. Nipewe jina. Frank Mutuma. Frank Mutuma, where you? Joe Mutuma, wewe ndio unapeana vote of thanks. Shamseti. Frank, come, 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 come. Sasa Frank anatoroka wimbo kweli. Wakuja na sitatu wake. Amwambie munyanya wakwa woni nkwendete. Haya, mkuje mic, mkuje mic. Mkuje haraka haraka. Mpenzi, kaa hapa. Naitwa siku hizi wanaitwa mpenzi. Sasa DJ. Muga.
Mugamono.
Kile muga mono ndio kwa tigana na bare unasema kama huyo sasa, kama huyu. Unasema tigana na bare bati kwendete kwaria no bakaria mwanka banoge. Wewe DJ wewe. DJ wewe wacha uchokozi.
Thank you. Tamatisho ya kipindi ya leo kwa sherehe ya leo. So tunashukuru sana kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo ametuwezesha, na kwa hakika tumeona mkono wake, tumeona wema wake, kuona bibi na bwana harusi hapa wamefurahia, wamesherehekea, sherehe imekuwa ya kufana sana na Mungu amekuwa wa baraka tele tele. So kwa ujumla ningependa kurudisha shukurani, kumshukuru Mungu pia kwa wageni wote kutoka sehemu mbalimbali ambao wameweza kufika jioni ya leo, siku ya leo, kufanikisha siku ya leo na kuona ya kwamba imefika katika mwisho. So tunawashukuru sana, Mungu awabariki wale ambao wametumia mali, fedha zao kubarikisha hii siku ya leo. Tunaomba Mungu awabariki na azidi kuwazidishia. Wageni wetu kutoka sehemu mbalimbali, hata mnapoelekea manyumbani, tunaomba Mungu awape safari njema, muendende katika upendo wa Mungu ambao kwa hakika tumeona umedhihirisha mahali hapa. Mungu awabariki na waneemeshe kabisa. Kwa pia wenyeji pia ambao wamekuwa mahali hapa, wameparticipate, wameshiriki katika kusaidia sehemu moja nyingine pale. Nyote pia Mungu awabariki na pia Mungu awabariki pia. So jioni njema, Mungu awabariki. Asante.
Yaani wewe unampatia Mwakenya na asante sana. Kuna mtu ameniambia niseme jina na nimesema tena, mimi naitwa Kalera. Kalera. Ukienda all handles utapata MC Kalera, iwe ni Twitter, iwe ni WhatsApp, iwe ni Facebook, MC Kalera, kwingine MC Kale, iko na H mwisho. Lakini mimi ni mwalimu. Ukikuja Tigania West upate shule inaitwa KK, ulizia head teacher, utanipata ni mimi. Thank you very much. God bless you so much. Asante. Madris. Madris, njoo tufungie kwa maombi. Vile nimekuona unakaa prayerful lady. Come. I don't know whether I've judged wrongly, lakini itakaa I'm right. Mimi ndio umesikia vile tumekufanyia appointment tukiwa na Sirengo.
Kushukuru, tunakuabudu, tunaliinua jina lako Mfalme mwenye enzi, Mungu muumba mbingu na ardhi. Tumekuja mbele zako Bwana tukiwa mioyo yetu imejawa na shukurani. Tumeona yale umetenda siku ya leo Bwana. Tulikuwa tunapanga, tukiomba, tukitarajia, na Jehova umetimiza. Pokea sifa na shukurani zetu Bwana. Asanti Bwana kwa Bwana na bibi harusi Mr. and Mrs. Charles Muchoi. Jehova tunakushukuru maana Bwana umefanya, umetenda, umetimiza. Tumeshuhudia ndoa ikifanyika bara hapa. Jehova tumewabarikisha katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mfalme kwa kila mmoja ambaye alikuja kikaoni hiki Bwana kushuhudia Jehova. Watu wametoa mali yao, wametoa masaa yao, Wengine wamekuwa kwa committees mbalimbali wakipanga, wengine wakileta dua na maombezi kwa ajili ya hii siku. Na Jehova umetenda, sifa na shukurani zikurudie. Bwana, tunapopungukana usiku wa leo, twajikabidhi mikononi mwako, twajifunika na damu yako Yesu Kristo. Wanaosafiri Bwana na magari, wengine wanatumia pikipiki, wengine wanatembea miguu, tunaomba Jehova uturudishe makwetu Bwana, tukiwa tumelindwa na tumehifadhiwa na wewe. Familia hii Bwana, familia changa, twaikabidhi mikononi mwako. Tunaombea Jehova neema yako, tunawaombea furaha ya wokovu, tumewatangazia baraka katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na uabudiwe Mfalme. Twajikabidhi mikononi mwako Bwana tunapopungukana. Hata siku ya kesho Jehova uturaushe tuende kanisani tukashukuru. Ibada ya kesho Bwana tuikabidhi mikononi mwako. Ratiba yote ya ibada zetu pahali tofauti, tunaomba uwepo wako Mfalme. Twaomba uwepo wako uende nasi sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.